Mtazamaji, ambapo mahakama huko Kiambu imemwamrisha mwanasiasa Gladys Chania na mwenzake Maurice Mbugua waendelee kuzuiliwa kwa siku 7 zaidi ili kutoa nafasi kwa polisi kukamilisha uchunguzi kuhusu mauaji ya marehemu mumewe George Mwangi. Washukiwa hao wakuu wa mauaji hayo watafikishwa mahakamani tarehe 24 mwezi Oktoba kwa maelekezo zaidi. Afisa wa uchunguzi wanadai Gladys Chania aliripoti kutoweka kwa mumewe baada ya kutupa mwili wake uliopatikana msituni. Hakimu mkazi wa Kiambu Wilson Rading ameamrisha Chania na Maurice Mbugua wawasilishwe mahakamani tarehe 24 mwezi Oktoba mwaka huu kwa maelezo zaidi. Wakati huo huo, mahakama moja jijini Nairobi imeipa afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma fursa ya kuangazia zaidi ushahidi kwenye kesi ya ufisadi dhidi ya naibu rais Rigathi Gachagua na washukiwa wengine. Mbele ya hakimu Victor Wahumile, afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma iliambia mahakama kwamba wamepokea barua kutoka kwa baadhi ya washukiwa na hivyo wakaomba muda wa majuma 3 kukamilisha uchunguzi wao. Hakimu Wahumile alikubali ombi hilo huku akiamrisha washukiwa kufika mahakamani kuanzia tarehe 21 mwezi Novemba mwaka huu ambapo kesi hiyo itasikizwa. Hatimaye, mfanyabiashara mashuhuri Jimnah Mbaru Mwangi ameshtakiwa kwa kususia majukumu ya uzazi kwa mwanaye. Kupitia kwa wakili Sian Kalempa, mamaye mtoto anasema kwamba ni kinyume cha sheria kwa mtoto huyo kuwa chini ya baba mlezi. Mama huyo anasema Jimnah Mbaru alikataa jina lake kuwekwa kwenye cheti cha kuzaliwa cha mtoto huyo. Kulingana na makubaliano ambayo mlezi alifaa kutoa shilingi 50,000 kila mwezi kwa ajili ya utunzi wa mtoto huyo, hajawahi kutekeleza jukumu hilo jinsi walivyokubaliana. Sasa mamake mtoto huyo anataka shilingi 600,000 kila mwaka ikiwa ni karo ya shule na shilingi 320,000 zaidi za utunzi kila mwezi, na baba mtoto ashurutishwe kumtunza mtoto huyo. Sarafina Robi, Darubini.